Tumezoea uchaguzi unafanyika siku za weekend ambazo ni siku za ibada, Jumapili, wakati mwingine Jumamosi, lakini mwaka huu imekuwa ni tofauti, uchaguzi unafanyika siku ya Jumatano. Kwa nini mmeamua uchaguzi ufanyike siku ya Jumatano?
Tumeamua uchaguzi ufanyike siku ya Jumatano kwa sababu tunataka wananchi wote waweze kupata fursa ya kwenda kupiga kura. Kama unavyojua, wananchi ni siku ya Jumapili ilivyokuwa hapo awali, wanafunzi wapiga kura wengine walikuwa wanakosa fursa ya kwenda kujitokeza kwa sababu wanakuwa kwenye ibada. Lakini sasa kwa kipindi hiki au kwa mwaka huu Oktoba 28 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano, manake na ni siku ya mapumziko, na hii itampa fursa kila mwananchi kwenda kujitokeza kupiga kura ili kuhakikisha kwamba anatimiza haki yake ya kupiga kura.
Mapokeo yakoje kwa wananchi?
Mapokeo kwa kweli ni mazuri kwa sababu kwanza Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba siku ya tarehe 28 itakuwa ni siku ya mapumziko.
Naam, basi asanteni sana ndugu zangu wa Tume ya Uchaguzi, nimewapata vizuri kabisa.
Kwa maanake kila mtu atakuwa anafikiria kitu kimoja, kwenda kupiga kura. Badala ya kwenda kazini, hata kwenda kazini, atakwenda kupiga kura.
Basi na sisi tunaendelea kuwakaribisha wateja wetu kwenye banda letu la Unilever Tanzania waje kuendelea kujipatia bidhaa zetu kwa bei kubwa, kwa bei ya punguzo kubwa kabisa la 88.
Na kama unavyojua, mwaka huu wapiga kura ni wengi waliojitokeza kujiandikisha, takriban wapiga kura milioni 29. Na hii ni kwa sababu ya juhudi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa elimu ya mpiga kura, kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaifanyia au anaitendea haki yake ya kupiga kura.
Kwa hiyo tuna ofa nyingi ambazo tunazo hapa, waendelee kututembelea.
Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais akaona hapana, hili swala ni zuri na limekuwa jema.
Yeah, mimi mpaka sasa hivi nimeshakiandaa kabisa kitambulisho changu cha kupigia kura.
Sasa tunafanyeje? Hii siku ya Jumatano tarehe 28, ili kila Mtanzania aweze kwenda kupiga kura, iwe siku ya mapumziko.
Kwa hiyo nasubiria siku ya kupiga kura ikifika, niende kituoni kwangu nikapige kura. Baada ya hapo nitarudi zangu nyumbani kupumzika, nitaendelea kusubiria matokeo.
Kwa kweli tulimshukuru, na kwa mwitikio mkubwa watu wamekuwa wakisema kwa kweli wanashukuru, kwa sababu kipindi cha nyuma uchaguzi ulivyokuwa unafanyika siku ya Jumapili, watu walikuwa wanakosa nafasi, watu walikuwa wanakosa fursa, kwa sababu mwingine anakwenda kwenye ibada, anaenda asubuhi, anarudi jioni. Sasa anakuwa anakosa ile fursa. Kwa hiyo ilivyopelekwa siku ya Jumatano, na imani kabisa kila Mtanzania atakwenda kupiga kura, kwa sababu kwanza ni siku ambayo atakuwepo nyumbani, hataenda kufanya kazi yoyote.
Asante sana.
Kwa hiyo ni kwenda kupiga kura.
Hapa ninayo Royco mchuzi mix ya gramu 10 ambayo ataipata kwa bei ya punguzo kubwa kabisa la shilingi 200 kwa paka.
Vituo vitafunguliwa asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania aweze kupiga kura. Mwaka 2015 waliojiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura walikuwa milioni 23. Mwaka huu waliojiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura wako milioni 29. Sasa juhudi zote hizi zimefanyika kwa sababu ya kutoa elimu ya mpiga kura.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.